Yes, mtazamaji wa Simamia TV, karibu katika kipindi hiki cha mjadala. Mimi ni Mwafrika, nipo na Mesiminza pamoja na Uncle G. Leo bwana tunaenda kuangazia uchambuzi kidogo, tutakupitisha pitisha humo nikiwa na wenzangu hapa kile ambacho kimetokea katika nusu fainali ya CRDB FA kombe la CRDB Federation ambapo Azam FC wamemchapa klabu ya Yanga Football Club kwa jumla ya mabao 3-2. Tukiangazia mchezo ulivyokuwa kwa ufupi, lakini pia tutazungumzia tu namna gani fainali ilivyo na maneno ya mtaani, maana fainali tunafahamu ni Simba na Azam mpaka sasa, lakini pia mtaani kuna maneno mengi, watu wanakwambia Yanga kaikimbia Simba. Hongera Yanga wenyewe wanakwambia bora tulivyokimbia tungezalilika, maneno kama hayo. Misiminza, mambo vipi?
Poa.
Unazungumziaje kwanza kichapo cha Yanga jana dhidi ya Azam?
Da, weekend yangu ilikuja kuharibika jioni.
Kwa nini? Wewe mwananchi bila shaka.
Unajua tena. Ya, mi mwananchi ya siwezi.
Ulikuwa unatazama ile mechi?
Ya, mechi nimeitazama lakini da sikuwa na matokeo kama yale. Sikutarajia, yani namaanisha sikutarajia kupata matokeo kama yale, lakini ndio hivyo, si unajua kwenye mchezo kuna matokeo yoyote unatakiwa yakubali. Kuna kufungwa, kuna kudraw, kuna kufunga pia. Kwa hiyo ndio hivyo, ila jana da, kwa hiyo tuliishia tu kusema da, lakini pia hongera kwa Azam, wakapambane na hali yao.
Sawa, Uncle T, nitarudi kwa Misiminza kumalizia hapa na azungumze anaonaje fainali, lakini nikianza na kwako.
Mm.
Ulitarajia kabla ya mchezo yale ambayo yametokea jana, yani ulitarajia kwamba Azam anaweza kumfunga Yanga?
Mi binafsi nilitarajia kitu kama hicho kinaweza ikatokea kwa sababu tukiangalia hata kwenye ligi, ukiangalia Yanga ambayo imekuwepo kwa misimu kadhaa iliyopita, sio Yanga ambayo imekuwa ikionekana kwa msimu huu. Lakini pia Azam ni moja kati ya timu ambazo zinafanya vizuri. Ukitoa Simba na Yanga, basi Azam lazima tu utamtaja kwa namna yoyote, huu unampenda au humpendi, na ndio uhalisia wa mchezo wa Tanzania. Kwa hiyo kilichotokea mimi sikuona kama ni kipya, kwa sababu Azam pia ni timu ambayo wana uwezo mkubwa wa kupambana na hizi timu mbili za Simba na Yanga.
Na labda fainali sasa ni Simba dhidi ya Azam kwenye kombe hilo la Federation Cup CRDB.
Mm. Mm.
Unaonaje huo mchezo wa utakuwaje kwa ufupi zaidi?
Kwa ufupi ni kwamba kitatokea, yani chochote kinaweza kutokea wakati wowote mchezo huu unaendelea, kwa sababu Simba na Azam naweza nikasema ni timu ambazo zinalingana nguvu yaani kwa uhalisia wa usajili wa vikosi walivyokuwa navyo wanalingana nguvu, lakini mimi naona kama sio ushabiki, ila naona kama kuna uwezekano Azam wakachukua hili kombe kwa asilimia kubwa. Hiyo iko wazi, kwa sababu Azam wako vizuri, wamejipanga na hicho kikombe wanakitaka, hawana utani kabisa, lakini chochote kinaweza kikatokea.
Kinaweza
Kwa hiyo sio kwamba nimesema afu baadaye itokee Simba wameshinda kwamba alisema.
alisema hivi.
Hapana. Mpira kama Misiminza alivyosema na matokeo matatu, kuna kushinda, kushindwa au kutoka draw.
Kudraw.
Yeah.
Sawa, kwa kumalizia nitakuuliza hili swali afu na Miss Meza nitamuuliza lingine. Utalijibu hili swali kama nilivyokuuliza, usiongezee chochote.
Mm.
Unaamini kwamba Yanga ameikimbia Simba?
Mimi sina imani hiyo sana kwa sababu rekodi zipo kwamba Yanga amekuwa akimshinda Simba na hata mchezo ambao umechezwa hivi karibuni tuliona hata kama waliminyana, lakini sikuona kama kuna dalili za Yanga kumwogopa Simba, isipokuwa kilichotokea ni matokeo, kwa sababu kinachofanyika ni ushindani. Azam kombe wanalitaka, kwa hiyo wasingeweza kuwalegezea Yanga.
Kwa hiyo sitaki kuamini kwamba kushindwa kwa Yanga ni kuikimbia Simba. Nadhani hiyo ni mitazamo ya mashabiki. Na kukuta ni Yanga wanasema kwamba Yanga wamekimbia ni ngumu sana. Nachokiamini huu ni ushindani na kila mtu anaingia kwenye ushindani anautaka ushindi. Sidhani kama ni rahisi kwamba Simba Yanga muogope Simba.
Sawa.
Kwa mwenendo ambao upo, sijaona kama Yanga amefikia level hiyo ya kumwogopa Simba. Nadhani bado hatujafika huko.
Sawa, asante Uncle G. Miss Minza, kwa kumalizia, Yanga na Azam jana imechezwa mechi. Yanga kafungwa baada ya dakika 90 kutoka goli 2-2 na baadaye akafungwa la tatu ndani ya dakika 30 zile za nyongeza za extra time. Lakini pia magoli ya jana yalikuwa na rekodi, magoli yote matano ni magoli ya vichwa, hamna la mguu hata hili, yani yote ni magoli ya vichwa.
Mm. Mm.
Hiyo ni rekodi ambayo imewekwa jana, nadhani sidhani kama imewahi kutokea kwenye ligi kuu au kwenye kombe la FA. Lakini pia tukiachana na hapo, swali langu, Azam, watu wanasema ndio kiziba njia au mkosesha makombe kwa Yanga. Jana kashawasimamisha Yanga, kombe la kwanza wamelikosa.
Mm.
Wiki hii mwishoni wa wiki anakutana tena na Azam kwenye kombe la ligi kuu.
Mm.
Unaonaje? Maana akipigwa tu na Azam Simba anachekelea. Maana kombe lingine anapoteza. Unasemaje? Ni kweli Azam atakuwa ni kiziba njia na huku tena?
Mimi siamini kwenye kauli hiyo, siamini, ila ninachoamini ni kwenye kupambana. Yaani kila mtu anapambana. Unajua hata kwenye maisha kila mtu anafight amfikie aliyeko mbele yake. Huwezi ukakubali ubaki pale pale. Bila shaka umeshaiona Azam mara nyingi imekuwa ikibaki kwenye msimamo namba 3 tu. Ni mara chache sasa inaweza karudi namba 2, lakini Simba karudi namba 3. Kwa hiyo kama unavyoona sasa hivi NBC msimamo wao ulivyokaa, wanapishana pointi chache chache sana. Kwa hiyo wanakuambia adui yako muombee njaa. Kwa hiyo kila mtu anamwombea mwenzake njaa. Usione hivyo kwamba Azam wanaiombea Yanga ishuke, lakini pia hata Simba anaomba sana kwamba Yanga ateleze kidogo, lakini vile vile Azam na yeye anaomba Simba ishuke apande iwe namba 2.
Yeah.
Kwa hiyo yani kila mtu ana, kwa hiyo nahisi kama imebaki ni michezo mitatu, mitatu mitatu kwa
Mitatu mitatu, yes. Ambao kwenye mitatu hiyo Yanga na Azam ana TRA, hii nyingine nimesahau kidogo, lakini ana mechi ana kina Chobwedo hapo. Ukiachana na Azam anakutana na kina Chobwedo. Yaani mechi zake wote wale vizuia ubingwa.
Kwa hiyo Yanga hapo anatakiwa afanye kivyovyote. Unajua mpira nimeshasema ni matokeo ambayo bwana, yani hayatarajiwi sana. Usiende umejiamini kwamba mimi hapa lazima nitakuwa yani pale unaenda na matokeo matatu: kufungwa, kudraw au kupoteza kabisa au kupata kabisa.
Lazima nishinde.
Kwa hiyo
Kwani kusema lolote linaweza likatokea.
yani lolote. Kwa hiyo mimi pale sina utabiri.
Sawa.
Lakini nikirudi kwa jana, kwa jana bwana, Simba wenyewe wameumia sana, walikuwa wanataka wacheze na Yanga. Kama nitakuwa nakosea, ila
Simba ameumia eh.
Amewapania.
wameumia sana, yani hawataki Azam.
Walikuwa wamewapania.
Kwa Yanga washukuru, wanyoshe mikono juu, maana yawezekana Simba walikuwa wanataka kufanya kitu cha wameshaiona Yanga buti ya maji ya maji.
Yanga yenyewe. Unajua wewe Yanga sema, unajua kwenye mpira bwana huwezi ukaongea sana, ila ngoja tu niseme kidogo. Unajua Yanga bwana, ingekuwa kama ndo Simba ilikuwa inacheza jana, ingekuwa kwenye maumivu makubwa sana. Lakini bila shaka wewe umeona mpaka sasa hivi Yanga hawanaga shida, yani huwa wanaenda na lengo kwenye mchezo, yani huwa wanaenda na lengo kwenye mchezo.
Wana refresh sio?
Sawa wamefungwa, lakini wenyewe hawajamind sana kiasi kwamba yani wameumia kukosa nini.
Hawajapanic.
Lakini kwa Simba sasa hivi wako wana stress. Wanakuambia eti bora hata tungecheza na Yanga kuliko Azam.
Wangemfukuza kocha.
Azam mabingwa.
Kwa hiyo yani Azam inaogopwa. Simba wanaiogopa Azam. Yani kivyo vyote vile.
Kwa kumalizia, sio kwa umuhimu kwako na kwa Anko G, nikianza na Miss Minza mwenyewe, jibu hapa litakuwa ni ndio au hapana. Tuseme Je, Yanga ameshuka kiwango?
Kwenye kucheza?
Ndio hapana.
Mimi kwangu mimi ni hapana.
Hapana.
Nakataa.
Hajashuka kiwango. Ila timu zingine zimepanda kiwango.
Hajashuka. Inategemea, ndio maana mimi nasema kila timu ina nanili yake na malengo yake.
Au si haya.
Na Yanga huwa wanaenda kulingana na mtu anayekutana naye. Unaweza ukawa jana wamelegeza afu subiri tatu zinazokuja.
Sasa Simiza sio ukawa unaitetea sana kwa sababu ni timu yako.
Hapana, mimi siitetei, lakini ndo ninavyoona, yani ninavyojua. Unajua bwana, kwenye mpira. Yaani kwenye mpira mimi huwa naona kama sijui nisemeje. Kwa hiyo ndo maana nasemaje, Yanga haijashuka, ingawa nimeona mtandaoni watu wanasema Pacome aenda akaombe msamaha, sijui mara amekula mizigo ya watoto wa watu. Yaani kwa hiyo wamempa laana.
Haya, Simiza, ishi hapo hiyo mizigo ya watoto wa watu.
Kwa hiyo yani michezo. Kwa hiyo michezo bwana, michezo. Yaani sasa hapo kwenye
Ni mzigo gani? Ni mzigo gani?
Aende kwa mtumishi bulldozer au kwa nani, kwa Sugue, kama nani kipindi kile kuna Mayele sijui nani alienda kwa mtumishi Dube akafanikiwa, basi na yeye atafute pa kwenda.
aka kwa watu nao watumishi ni wengi. Kwa Mwafrika mimi kwa kumaliza, kila mtu anajiandaa kwenye ishu yake ambayo ameifanya. Kwa hiyo hata Yanga kupoteza ni wao walijiandaa, sio kwamba waseme eti hatukujiandaa mara sijui tu wachezaji wamechoka, hapana. Ni uamuzi wao na imetokea, ni matokeo ya mchezo, lakini pia tunaipongeza Azam. Azam na Simba tunawaombea.
Kwa kuingia fainali.
Ya, tunawaombea kwa mwisho siku hiyo kila mtu lolote limkute kulingana na uwezo wake. Hivyo
Haya, lolote limkute kutokana na uwezo wake. Angoji, utajibu ndio au hapana, afu utatoa maelezo kidogo kama utakuwa nayo. Kama hauna basi itakuwa kwenye jibu ndio au hapana. Washindani wa Yanga wamekuwa bora zaidi kuliko Yanga.
Ndio.
Una maelezo au ni umeishia hapo?
Maelezo ninayo.
Haya, tupe maelezo.
Mimi nadhani turudi kwenye rekodi za Yanga kwa misimu kadhaa iliyopita. Kiwango alichokuwa nacho kilikuwa ni kikubwa kuliko alichonacho leo. Yaani huo ni ukweli ambao haupingiki. Na hata ukiangalia mwenendo na msimamo, hasa ukiangalia kwenye ligi kuu, ni msimu ambao Yanga anaonekana na wakati mgumu sana. Yaani hata kama ikitokea akapenya, basi ndo ile ya kupenya kwenye ngamia kupenya kwenye tundu la sindano.
Anazidi alama 2 tu Simba, alama 2.
Ndio maana nakwambia, yani kwa michezo iliyobaki, kwa mwenendo uliopo na timu pinzani zilizopo, ni kwamba ni yani akishinda ni sawa na ngamia kupita kwenye tundu la sindano, kwa sababu hata timu nyingine ziko vizuri na zimepania na wamejiandaa kweli kweli, kwa sababu ukiangalia kama michezo miwili alionayo mbele Yanga ni michezo ambayo kiukweli kila kikaa anafikiria mbinu zaidi za kuweza kwenda kuwashinda, kwa sababu ukija ukiangalia Azam wako moto,
Anatamani aiskip.
na hawezi.
ukiangalia TRA sio wa kitoto. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni kwamba ni kweli kabisa Yanga kuna kiwango fulani, sio sana, ila kuna kiwango ameshuka. Lakini sidhani tupime vipi hili, inawezekana timu nyingine pia zilikuwa zimejipanga na zina ubora, naweza nikasema hivyo, kuliko labda misimu iliyopita. Kwa hiyo mimi nadhani kwa tulipofikia mpaka sasa hivi, hata mashabiki wa Yanga wenyewe wanaelewa ni kwamba matokeo ya mbele yani ni ya kutafuta, sio ya kwenda kuokota. Yani ni ya kutafuta kwa nguvu zote.
Jasho kwa damu hao.
Yani ni bumper to bumper kwamba kila mtu anataka huo ushindi. Kwa hiyo Yanga pia wajipange, kama wanahitaji kuendelea kuongeza rekodi ya kushinda kwa misimu mfululizo na msimu huu wachukue, basi yani wasibweteke, inabidi wafanye vizuri zaidi. Kwanza waangalie mechi inayofuata ambayo ni kesho kutwa,
Ni mwisho wa wiki tu hapo.
mwisho wa wiki, ambayo ni karibu, yani siku hazigandi. Hii ni kama tu tunasema leo umelala, kesho umeamka. Wafanye vizuri. Hiyo wakiweza kushinda kwa hizo mbili zilizobaki, inawezekana wakapindua meza vizuri kabisa. Lakini sasa hapa Azam wakiwakazia wakapoteza hapa, huko mbele kunakuwa ni kugumu. Ndio pale mtu unaangalia michezo iliyobaki michache, mtu una paniki, mambo yanakuwa ni mengi. Lakini kingine, Yanga wasipaniki. Wakitaka kufanya vizuri, wa relax kabisa na wajiweke kwenye saikolojia ya kushindana.
Wasijipe uhakika wa kushinda. Unajua pia hii ya kwenda kuidharau timu kwamba huyu nampiga tu, hiyo pia huyu inaleta matokeo mabaya sana kwenye michezo. Naomba niishie hapo.
Sasa asante Uncle G na Miss Minza. Miss Minza alimaliza vizuri na Uncle G amemaliza vizuri, ila Miss Minza na mnukuu alisema kwenye fainali ya Azam na Simba lolote liwa
Kila mtu
apambane kutokana na uwezo wake na chochote kitatokea.
Na mshindi lazima apatikane.
Lazima.
Sawa. Mimi ni Mwafrika, nataka niseme mimi ni Uncle G. Yaani hapo ndio vile Uncle G amemaliza vizuri na Miss Minza akamaliza. Mimi ni Mwafrika, endelea kufuatilia vipindi mbalimbali ndani ya Simamia TV.